Je, mtoto mchanga anaweza kwenda mbinguni? Jibu ni hapana, haendi mbinguni.
Heaven? No, he doesn't go to heaven. And
Sababu zinazowafanya watu wafikiri hivyo ni nini?
the reasons why people think this way is what?
Nafikiri namba moja ni kwamba wanasema hana utashi huyu,
I think one is that they think he has no understanding.
hawezi kuchagua wala hajui baya na jema ni lipi, si ndio hiyo?
He cannot choose. No, doesn't know what good or bad is which way.
Sikiliza, mtoto tunasema ni mtoto kwa sababu ya mwili alionao, sio kwa sababu ya roho alionao.
A child. Say it's a child because the body he has, not because of the spirit it has.
Hakuna roho ambayo inakuwa inaanza mchanga.
There's no spirit that grows.
Hawezi huyu kutembea kwa sababu ya mwili, sio kwa sababu roho yake haiwezi kutembea.
He cannot start walking because of the body, not because his spirit can't walk.
Ukiingia mbinguni hautaona roho changa,
When you go to heaven, you won't see a spirit that's an infant.
wote tuko sawa,
All of us, we are the same.
na kinachonyakuliwa kwenda mbinguni ni roho, sio mwili. Kwa maana Yesu anapoingia kwa Mariamu hakuingia kama mchanga, aliingia kama Mungu akavaa mwili wa mchanga. Ukisema kwa sababu hajui jema na baya, inakuwaje wale ni matatizo ya akili?
When you say because there's no good or bad, how about those who are mentally disturbed?
Kazaliwa hana akili, zezeta, hawezi kuamua juu lolote, yupo tu amekaa hivi, naye hajachagua chochote.
Because born with no mentally is just there. He hasn't chosen anything.
Anaenda wapi?
Where does he go?
Biblia haijawahi sema sehemu watoto wanaenda mbinguni kwa sababu ni watoto.
The Bible has never said that children will go to heaven because they are children.
Yesu alisema ufalme wa mbinguni ni kama hawa.
Jesus said, the kingdom of heaven is like these.
Amaanishi mwili watoto, anamaanisha mwitikio wa watoto,
Does it mean bodies of children? It means they
kwamba watoto wana mwitikio mzuri.
have a good response.
Huyu mtoto ukiamua saizi kumprogram, kumtengeneza awe fulani, ndio maana anasema samaki mkunje huyu, kumkunja rahisi.
When you decide this child right now, to program him, to create him to be a certain kind of person. That's what I say,
Ndio Yesu akasema kama hawa.
like these ones.
Mkubwa hata kuja ibadani unapigana naye kwa sababu anapiga hesabu nyingi, na Mungu anataka mtu asiye na mambo mengi.
Doesn't have a lot of things. And God wants a person who doesn't have a lot of things.
Ikija kwenye mambo ya Mungu, jambo lako ni Mungu, sio kwenda ibadani unapiga kwanza hesabu.
When it comes to things of God, just of God. Not going to service and then I go to church.
Mtoto ajue akiamka tu kanisani, tumeambiwa tunaenda kanisani.
And just a child wakes up, just you know, and just going to church.
Kwa anaongelea mwitikio, sio mbinguni kuna watoto.
So it's speaking of the response. Angels who are children.
Sasa naanza kukwambia kisayansi, mtoto anajua, huyu anajua jema na baya.
I'm going to in science.
Mtoto akiwa tumboni mwa mama wiki 16 anaweza kumjua babake ni nani.
Scientifically, a child knows good and bad. Because 16 weeks in the
Biolojia tu inawakatalia.
biological.
Anajua joto la baba lipo, anajua. Mtoto akiwa tumboni ana njaa, anajua, anakupiga teki.
When the child is one teaches him that.
Kamfundisha nani fanya hivi?
Who has taught him that?
Huyo rasko uko tumboni, hamna mtu aliyemfundisha.
The kids.
Hiyo ndio inaitwa asili ya dhambi.
No one.
Alitoka nayo. Nani amemfundisha mtoto akizaliwa sio ana njaa, ila anaamua tu akusumbue.
Who taught a child? He's not hungry. He just decides to disturb you.
Ukimshika vizuri anatulia. Ukimpindisha hajapenda. Si awe tu innocent akae tu, ukimpindisha sawa.
Just be innocent.
Nani kamfundisha bwana mnaniumiza, acheni hayo mambo.
Just a child.
Kuna watu hadi mtoto wa tumboni anamchagulia chakula. Hiki hamna kula. Hasa Daudi hapa anasema hivi, tangu naliumbwa mamangu anapotunga ujauzito pale, anatunga mimba, nilikuwa nina hatia.
Now here David is saying this. Since I was shaped
Anaongelea roho, sio ule mwili.
he's speaking of the spirit, not the flesh.
Hii ndio sababu Yesu hakuhitaji baba wa kimwili. Sababu angekuwa na baba wa kimwili tu hatia.
Because if he had a biological father, that's why he said, why do you think why?
Wewe unadhani kwa nini kipindi cha Nuhu mafuriko yaliua na wachanga?
The time of Noah,
Mbona hakusema wachanga hamna hatia, kaeni pembeni?
the floods killed
Nao wamebeba asili ya wazazi.
and also have the nature of their parents.
Na Biblia inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa.
And the Bible says, how to the days of Noah, and that.
Kwa hiyo mtoto, kama umeokoka wewe, mtoto wako tayari amepona, anahesabiwa haki kwa ajili ya wokovu wako.
So if you are born again,
Neema yako ndio inayomfunika mtoto mpaka afike umri fulani ambao sasa yeye anaamua kama yeye.
your grace is covering the child to the point which is a certain age.
Kwa hiyo wanaoenda mbinguni ni watoto wa waamini. Hicho ndio kilichotokea siku za nani? Musa,
That is what happened in the days of Moses, the day of Easter.
siku ya Pasaka. Biblia inasema aliambiwa paka damu kwenye mihimili ya mlango.
He said, put blood on the door.
Malaika wa mauaji anapita,
The angel will pass by to kill people.
akikuta hamna damu, hata kama mtoto ni mchanga ndo wa kwanza,
When he finds no blood, even if a child is an infant, he will kill it.
kifo. Hamna kusema hajui kitu. Mungu alikuwa anaua.
He will just kill it.
Sasa ile ni Pasaka. Biblia inasema sisi Pasaka yetu ni nani?
That's the Passover.
Yesu Kristo.
Jesus Christ.
Damu yake ndio imepakwa. Kwa hiyo ndani yake hiyo nyumba ambayo ina damu ya Yesu, mtoto anayezaliwa anapona kwa sababu hii nyumba ni watu ambao wana damu ya Yesu.
So in that house which has the blood of Jesus, a child who is born,